Sisi ni shirika ambalo sio la kiserikali kama ambavyo nimelitambulisha. Tunafanya kazi kuhakikisha tunainua ustawa wa msichana, mwanamke na watoto. Kwa kuzingatia hayo, Mheshimiwa, tumekuwa tunafanya kazi pamoja na serikali kuhakikisha jamii yetu inakuwa salama. Amani Girls ni miaka 18 sasa tunafanya kazi kuhakikisha ustawa wa mwanamke na msichana. Kwa kuzingatia siku ya leo ambayo ni siku ya mwanamke duniani, hivyo basi tumeidedikiza kwenye programu zetu kubwa tatu ambazo tunafanya, ambayo ni afya, elimu na uhifadhi wa jamii. Kwa kuzingatia uhifadhi wa jamii, hii ndio programu kubwa ambayo tunafanya chini ya mradi wa LINEA, ambao kirefu chake inasema ni Learning Initiatives on Norms, Exploitation and Abuse. Sorry. Lengo la mradi huu unadili na wasichana wa umri balehe kuanzia miaka 13 hadi 15, ambapo wasichana hawa wanakutana na ukatili tunaoita ngono ya kubadilishana vijizawadi, pale ambapo wanaume wenye umri mkubwa zaidi yao kwa kuwarubuni wasichana hawa kwa vijizawadi vidogo vidogo kama lift ya bodaboda, kuwapa pesa, kuwapatia chipsi na mwisho wa siku kuwakatiza ndoto zao. Watoto hawa wanadondokea kwenye wimbi la mimba za umri mdogo, kupata maambukizo ya virusi vya ukimwi, lakini pia kushindwa kufikia malengo yao ya kielimu. Hivyo basi tumetengeneza na tumeandaa igizo la redio linaloitwa Msichana Wakati, linaloruka Jembe FM pamoja na Metro FM, lengo ikiwa ni kuelimisha jamii kuachana na huu ukatili wa ngono ya kubadilishana vijizawadi kwa hawa mabinti wetu kwenye umri balehe. Ni ombi langu kwa jamii yote na watu wote tumehudhuria mahali hapa kusikiliza hili igizo. Kama mama una binti, hakikisha anapata nafasi ya kusikiliza ili aweze kuepukana na hili tatizo. Kama ni baba basi usikilize. Kama ni kijana, tuna imani una dada, una kaka huko mtaani, apate nafasi ya kusikiliza igizo hili ili tutokomeze kwa pamoja ngono ya kubadilishana zawadi kwa hawa wasichana wetu ambao tunaamini ni kina mama watarajiwa.
Mimi kwa niaba ya TAYEA Mwanza napenda kutoa shukrani zetu za dhati na pia tunapenda kuwapongeza wanawake wote wa mkoa wa Mwanza kwa siku hii ya leo ambayo tumekusanyika pamoja hapa kuadhimisha kimataifa ama kitaifa, lakini kimkoa. Sisi tunasema ya kwamba kauli mbiu ya mkoa huu inaangazia kumwezesha mwanamke katika nyanja zote za kiuchumi, kiuongozi, kiutawala, lakini pia hasa kubwa tunaposema kwamba mwanamke ni nguzo ya jamii, ambapo akiwezeshwa vizuri jamii inabaki kuwa salama. Sisi kama wadau wa maendeleo mkoa wa Mwanza tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali katika mkoa huu, lakini kwa siku ya leo kiupekee zaidi tunapenda kutoa wito wetu kwa serikali na mashirika ya kijamii, sekta binafsi kwa ujumla, kutoa elimu bora kwa wasichana, wanawake, kuhakikisha afya bora kwa wanawake na watoto, lakini pia kuwezesha wanawake kiuchumi kwa kuwapa fursa ya ujasiriamali na ajira, lakini pia kupambana na unyanyasaji kwa wanawake na watoto, ambapo Misungwi pia ni kinara katika hiyo, kuhamasisha usawa wa kijinsia katika ngazi zote, kwani maendeleo ya dunia, lengo namba 5 linataka usawa wa kijinsia ifikapo 2030. Tunaamini ya kwamba kwa uwekezaji mkubwa uliofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, kwamba tutafikia lengo hilo ifikapo 2030. Kwa taasisi zote zilizoko mkoa wa Mwanza, endapo tutaungana, tunaweza kufanya makubwa na kuishangaza dunia.
Zipo changamoto mbalimbali zinazowakabili watoto wa kike zinazohitaji jitihada za makusudi kutoka kwa wadau mbalimbali kupata utatuzi wake, nazo ni pamoja na ukosefu wa mabweni, yani hostel, kwa shule za sekondari kwa ajili ya watoto wa kike ili kuepuka vishawishi wanavyovipata wanapokwenda mashuleni na kurudi nyumbani, kwani mpaka sasa zipo halmashauri ambazo hazina shule za mabweni ya wasichana, hata ambazo zipo bado ni chache ikilinganishwa na mahitaji yaliyopo kwa idadi ya wasichana waliopo shuleni. Ndugu mgeni rasmi, katika mkoa wa Mwanza zipo shule 30 tu za bweni za sekondari za serikali kwa wasichana na shule 5 za bweni za shule ya msingi kwa wasichana.
Kuongezeka kwa shule zenye hostel bweni kutawafanya wasichana kutimiza ndoto zao kielimu na hivyo kuwa wanawake bora wenye elimu na maarifa. Pia kuzingatia usawa katika majukumu wanayopewa na kuhakikisha wasichana wanapata muda wa kupumzika na kujisomea wawapo nyumbani. Wanawake wana majukumu mengi katika jamii ambayo ni kulea watoto ili kuwa na maadili mema, kulinda watoto, kuelimisha watoto, kusimamia lishe, kutunza familia na kuhakikisha huduma zote muhimu katika familia zinapatikana. Aidha, kwa sasa baadhi ya majukumu ya wanawake katika jamii yameanza kupotea kwa sababu ya utandawazi. Ushirikiano hafifu kati ya wazazi, wanandoa, kuvunjika kwa ndoa, malezi kuwa ya upande mmoja, aidha mama au baba. Pia ndoa za utotoni, baadhi ya wanawake kujihusisha zaidi kwenye masuala ya uzalishaji mali kuliko malezi ya watoto. Matokeo ya wanawake kutimiza wajibu ipasavyo kunasababisha madhara makubwa katika jamii, ikiwemo ongezeko la watoto wanaoishi mazingira magumu, watoto kulala kwenye nyumba za kulala wageni, ongezeko la watoto wanaotumia dawa za kulevya, ongezeko la watoto kupotea, ongezeko la watoto wanaobakwa na kupata mimba, ongezeko la watoto watoro shuleni na ongezeko la wanaoambukizwa magonjwa ya zinaa na virusi vya ukimwi.
Niwaombe wakuu wa wilaya na wakurugenzi tuhakikishe kwamba serikali itakapotamka urejeshaji wa fedha hizi zipo, lakini wananchi wetu wapewe mafunzo ya ujasiriamali kabla ya kupata mikopo hii. Wengi wao wanafeli, hela huwezi kuipangia kama iko mfukoni. Kule Pwani mtu kama alikuwa aendi kwenye ngoma Kisarawe wapi huko Maneromango, akipata hela hizo anaongeza kwenda kwenye ngoma, anaongeza bajeti ya sare, anaongeza kutoa watoto, kuwatoa mwali. Hela ambazo umepewa za mkopo kukukwamua wewe. Haiwezekani umechukua hela ufanye biashara, unaenda kununua makochi, makochi yatakusaidia kuongeza hela? Hapo vipi? Hapo ndo shida inapoanzia. Huwezi ukapokea hela alafu ukaenda kukaa kwenye viti virefu. Hakuna kitu kinakupita. Mawigi yote yako ya design zote, nguo za kukopeshwa umo. Kwa hiyo ndio maana unasema mafunzo ni muhimu sana. Niwatoe hofu, serikali inafanyia kazi utaratibu mzuri ambao watu wakipewa mkopo itakuwa na tija ya kuongeza kipato, lakini pia kuongeza ajira kwa watu wengine. Kwamba changamoto zenu nimezipokea na zote tutazifanyia kazi. Mmeeleza changamoto 7, wanawake wengi kuachiwa majukumu makubwa na mazito ya kulea na kuendesha familia. Haya tutafanyia kazi na tutatolea mrejesho. Mila na desturi zinazowakandamiza wanawake kushiriki katika maamuzi yanayohusu maendeleo katika familia, hii nazo tutashughulikia. Sasa hivi ukienda benki kuchukua mkopo, kama unachukulia nyumba lazima msaini wawili. Sasa wakati mwingine wanaume na sisi tumekuwa wajanja, unafoji sahihi ya mke wake, huo pia ni ukandamizaji. Alafu mwisho wote nyumba inapigwa mnada, wewe mwanaume unaweza ukapata kisingizio, ngoja nikatafute maisha huku kwenye madini, alafu mwanamke atakaa wapi? Kwa hiyo hayo pia tunaelewa. Upungufu wa mabweni nimeusikia, na serikali inafanya kila jitihada na ujenzi unaendelea kila maeneo, na tunaamini kwamba wanafunzi wa kike wakikaa katika hosteli au mabweni watakuwa salama zaidi. Wanawake wako nyuma kiuchumi, ni kweli tumesema jitihada zinafanyika, na ndio maana serikali imeweka utaratibu wa kutenga fedha katika halmashauri, na utaratibu huu utakapokuwa umeboreshwa na ukatangazwa, Utakwenda kuwasaidia wanawake. Mmomonyoko wa maadili kwa watoto nimeyasema, wote kwa pamoja lazima tuhusike kuhakikisha tunakuwa na maadili mema. Maeneo ambayo yana changamoto ya maji nimeyaeleza, jitihada ya serikali katika kushughulikia changamoto ya maji. Miradi ni mingi, nikitaka kusema hapa au nikamuita Neli au mtu wa RUWASA itawachukua masaa mawili kueleza miradi mbalimbali na jitihada za serikali zinazofanywa katika kutatua changamoto ya maji.